So unajua mi siwezi mchukua daily juu sasa mi siyuko most of the times kwa nyumba. So what next nafaa kufanya?
Yeah.
Umeshamaliza kusainiwa ile form? Aende mwambie umeclear.
Ende umwambie Ende uandikie.
Sasa nikuandikie notes.
Ende uandikie.
Kawira, huyu mtoto si ni mkubwa, hawezi ji prepare tu anaenda shule.
Shinda ni kukaa kwa nyumba peke yake kupika. Like mtoto akikaa day school mi sitaweza, that's why hata nilisema kukaa like better tu akue like anakuja once, lakini kukaa kwa nyumba mi sipiki, mara niko na vitu zangu za kufanya daily, unaona siwezani haki. Kukaa kwa nyumba sitaweza, lakini akiwa anakuja wamefunga shule hii iko sawa, but ni mkubwa.
So hiyo boarding school anaenda iko tu huko.
Ah, kuna boarding mbili, so ndo nilikuwa na confirm, sija confirm ni gani anaenda kwanza,
Sasa then si uconfirm ndio utuambie.
but kuna mbili tumepata zenye anaweza ingia anytime.
Mm. Ako grade?
Yeah. Ako grade anaenda, unaenda grade 9, anaingia grade 9.
Okay.
Unaona time ulikuwa hata na wengi na ulikuwa unawalisha, si saa hii tu peke yake uko na mmoja mtoto Kawira.
Mm. Alafu huyu huyu mtoto anateseka na ako na something in his mind, anashindwa kuongea.
Na Mungu hii mwaka Mungu akupee mtu na hata wewe upate kako, because unakuanga na roho mzuri sana.
Kawira, unaona after hapo, hebu kaa na huyu mtoto chini, hata kama ni one hour, ukae tu na yeye chini ya open up kwako kwanza, akuambie, because hata ukimwangalia hayuko mentally stable.
Kuna mtu ametuma, kuna mtu
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Simu kadogo ako like 5 minutes away shule yenye alikuwa wanasomea na watu wengine. I hope gas si on juu sikuji huku leo, nakuja usiku. Nikienda kwa Precious naye tumsurprise, lakini sijui mahali Precious ameweka biashara, so I don't know mahali Precious ako. Guys, keep tapping, tunaenda na nyinyi. Guys, keep tapping. Tunaenda na nyinyi. Can I see the outfit? I hope hakuna kitu nimesahau guys. Guys, keep tapping. Okay, I can't wait to see my boy. I can't wait. Just like Muga. Awaya. Akile jua iko we. Guys, ile jua iko jamani. Keep tapping guys. Kairo naishi wapi? Naishi Runda. Naishi Runda. Huko kwa kina Hana Benta. Runda. Naishi Runda. Mbona mnacheka?
Si ni ukweli naishi Ruda. Naishi Ruda. Ruda iko karibu na Kileleshwa. Guys, kati ya Ruda, Kilimani na Kileleshwa wapi kwa Masonko? Damn, guys. Yo. Kuna bike nipeleke hapo na 50 bob. Nikiwalk nitaenda vumbi. Let me check out. You keep tapping, guys. Wewe mtu wa bike. Tuonyesha outfit, mtaiona tu. Guys, keep tapping. Tunaenda shule. Hujanunua gari. Eh, kwani mimi ni kina Sidi? Watu wa Maharia. Sijabarikiwa bado. But nitabarikiwa soon. Miss Wambua nitakublock. Shikula block ya kumanina. Shikula block ya kumanina, guys. Hi Sally, how are you? Kai. Yo guys. Nikiwalk nitasweat. Hebu nibebe na 50 bob. Wakikataa 50 bob wakae. Acha nitafute bike. Wakikataa 50 bob wakae. Kwani hakuna bike inapita. Sasa mwenye ile bike ako wapi? Ile bike. Oh,
Angalia hapo ndani. Unaona hiyo kanyumba?
Wapi?
Unaona kanyumba kamewekwa milango. Kanyumba kamewekwa milango hapo.
Anabebana?
Ile ya blue.
Nauliza hiyo bike ni ya kubebana?
Anabebanga. Hebu angalia. Kuna jamaa hapo ndani kwa hiyo ya blue. Hapo ndani.
Hakuna bike inapanda huku. Siwezi enda pale kwa lami mimi. Siwezi enda huko kwa lami. Nasikia magari huko kwa lami. Sasa mwenye hii bike ako wapi?
Ako hapa.
Wapi?
Hapa hapa.
Si anipeleke hapa Manyata. Chwani. Kwani mnabebana na gapi?
Ndio nauliza.
Si ni hapa hii shule iko hapa.
Ndio nauliza ni pesa ngapi hapo?
Si 50.
Hiyo barabara ya hai. Hata kutoka hai ni 7.
So unalipisha aje? Mimi nakuanga mweusi. Eh? Sawa, kuja unibebe. Kuja unibebe, twende. Acha ni mute huyu ako na kierere sana. Acha ni kumute. Peleka kierere huko. Give him mia. Mia inatoka wapi? Vile nimesota ni January. Nani atamtumia mia nimpe namba? Hebu nikome. Miti alikuletea skincare acha mayai. Nikulipie eh. Niwapinie namba, acha nikupinie namba. Ni January, hata hiyo mia kuipata sahii ni ngumu.
Ni barabara ya shule inatengenezwa, inawekwa lami.
Hakuna, wanakuja wanalima hivi wanaenda ndani.
Eh? Oh, wanakujanga na lima lima hivi.
Juu ya maji wanakanyanga wanaenda.
Sasa maji hapa hii itazuia maji na si ni kuharibu, wanaharibu tena zaidi.
Kawira.
Unapata hata ni community. Ni WhatsApp.
Nani amepandisha huyu? Yes. Moderator usikuwe na kierere. Eti nasema nini? Niweke pale kwa gate ya shule. But hii itafanya kukinyesha matope ikuwe mingi.
Nakwambia ni WhatsApp group ya hii area labda.
Eh?
Unapata ni WhatsApp group.
Mm.
Ah, watu hapa.
Oh, WhatsApp group. Link hapa. Acha ni post nikutumie. Uko na change ya dhao. Nikutumie kwa simu. Kidogo tu nakuja kidogo. Nenda nini huko kuna Jeremy. Guys, nimefika shule. I don't know, guys, keep tapping. 5 minutes tuingie. Tuende tukaone Jeremy. Tuko shule, tushafika shule. Anaenda kusign papers ndio apewe nini? Clearance, anaenda shule ingine. Wewe achana na mambo ya soap. Soap jiekee. Jeremy kazini yako. Sasa Mkamba tunatoana na Mkamba wapi? Remember sunscreen. Nishapata hii filter na nini? Guys, hebu keep tapping nigo. Hebu niende. Twendeni sasa. Jeremy ni nani? Sasa
Poa.
nini?
Eh,
Eh?
kuja tusaini.
Eti?
Kuja tusaini.
Oh, yaani siku hizi mna signing in. Eh. Sasa hapa tutakauka ni jua.
Hmm?
Tutapigwa na jua ukauke hapa.
Uzuri sijianiki kwa jua.
Eh?
Uzuri sijianiki hapa. Jina na
Ankawira Joseph.
Kawira.
Eh.
Eh,
Ni nini?
hai.
Ni nini?
Kawira ni
Kawira.
07.
92 87 51 57.
ID.
Sikumbuke ID.
What the hell?
Hmm?
Unasahau ID?
I think niko, hebu niangalie kama niko na 39. Kwa hiyo andika.
My age though.
Eh?
Time saa ngapi sasa hivi?
Sahi. Saa 8 na 34. To 34.
Purpose ya kuja
Clearance.
sign.
Mi siku hizi mme upgrade. Thank you.
Siku hizi wame upgrade. Utafanya facial. Guys, I don't know Jeremy amekaa wapi. Sijui kamekaa wapi guys. Sijui amekaa wapi guys. Ni wa flip camera. Sijui amekaa wapi guys. Nimemuona. Nimemuona. Ni wa flipia camera. Ni wa flip camera. Wacha nimkaribie basi niwaflipie.
Hadi sijafunga.
Sijamuona. Sijui mali yako. Hi mister.
Poa sana, niko fine.
How are you? How are you doing? It has been long time.
Yaani mpaka ukipiga simu sasa ushiki.
Nimejileta. Ako wapi Jeremy?
Ako pale kwa ofisi bado anafanya clearance.
Sawa, hebu utani text sawa?
Saa ngapi?
Kwani unaenda?
Ah, mimi nafika class.
Oh, sawa basi tuongea. Okay. Nimemwona je guys. Huyo alikuwa teacher wa kina Charles. Charles Maina. Jeremy hajaniona. Akajaniona guys. Jeremy ameniona. Acha niwaflipie. Wacha akuje guys, ako huku ndani kwa teacher.
Wanakalia vizuri hata kuliko nini. Nimerudi.
Hi, I'm fine. Office first. No, I don't know where to go. Hiyo top umevaa naweza vaa wapi? Imagine naweza kuuzia.
You waiting for me?
No, I'm waiting my kid here. Acha malizane na teacher. Ako huko ndani. Mwalimu Keki. Mwalimu Keki. Mwalimu Keki. Waiting my kid, of course. Wacha tumgoje ako huko ndani. I'm waiting here, Kawiri. Guys, hebu you're waiting for Jamil. Sema I'm waiting for my kid. I don't know. Shinda usikiange tumekuona. Jeremy akikuja nitaonyesha yeye. We need to see around the school. I'm waiting my kid, yes.
Nilikuwa nangoja photocopy.
Sio kizungu iko sawa.
Niliambiwa hai hakuna picha kiogora. Ama uko na kufungua.
Idea 39 mtu ako 27 years. Ai, eti watu wa Brufen tulieni. Tulieni, Jeremy anakuja guys. Hando mam Brufen. Hi. Kumbe mimi ni celeb huku najulikana shule.
Watu wa Burufe ni mu hoje. Kumbe mimi ni celeb najulikana hata shule. Hmm? Kumbe hata najulikana shule guys. Hmm? Tuchange ya English Aid guys. Ulidhani watchman anakujua jina yake. Wewe ni TikToker si celeb. I'm a celebrity. Sasa shida guys, sijui mahali Precious zako. Jeremy amemaliza shule anaenda boarding. Choza la heri, so nipigishe matiti kwa ukuta ama. Teacher ametoka. I think sasa ako almost kutoka. Precious ako aje? Tunaenda huko leo pia. Waithaka wa Jane. Tunaenda huko. Niliambiwa Precious aliuza vitu na kai, so nataka kwenda kuconfirm leo. Sijui mwenye aliniambia kama alinidanganya. Mwenye aliniambia sijui kama alinidanganya guys. Tunaenda huko leo. Hatutampigia simu. Ako wapi Waithaka wa Jane? Waithaka wa Jane ni nani? Guys, you follow me. Hi Tess, mambo. Jeremy ndio yule amepita, wacha anakuja, anakuja guys kidogo. Anakuja, kuna kitu ana sign pale. Wacha malizane na cha, anakuja. Wacha akuje guys, wako na mwalimu, siwezi flip kwa mwalimu. Wacha akuje. I miss my baby. Tess Jane uko aje my love? Hebu tupeleke nini? Nitumie hata 5,000 hapo jamani my love. Eh, mimi ni watu tu. I'm 2002. Nini wanaandika pale? Si wamalize akuje ani hug, nimemiss. That was my favorite kid. Sitaki kuenda kwa teacher na kamera. Acha akuje tu. Niko hapo tuoti na watoto 6. Ai, eti watoto sita tu tu. Watoto sita. Kwani wewe ni mwenda wazimu? Tu tu wale wengi wako na watoto wawili. Most of my classmates wako na mtoto mmoja mmoja. Sio? Ngana.
Ulikuwa unaletea picha pesa ama ulikuwa unachukua?
Ah, sasa
Poa. Najua na kuconfuse na mtu sasa ndio nimekumbuka vizuri yule mtu uliletanga grade 3 ndio kukumbuka.
mtu mgani? Oh, yeah, grade 3 alitorokanga huyo panya. Si ni kale ka anasemea nani More? Charles Minus, yeah.
Charles. Hii inaonyesha uko na deni ya 700. Sasa sikuwa 705.
700.
Sasa niangalie.
Hebu ni confirmie ndio nilipe. We, guys, do you Niliposa umesema aje mama?
Kawira, I think si ungepiga budget yote.
Yes?
I think si ungepiga budget yote ya school fees yenye unataka kumwingisha, then waambie watu wachange once.
Yeah.
Yeah, wachange once.
Sawa, nita confirm kila kitu vitu zenye zinahitajika alafu niwaambie.
Eh, juu akiamua kuchanga hapa unaona sasa itakuchanganya.
Sawa. 700. Sawa.
Na tuition. Kawira, chukua katoto akana shinda. Huyo ni mtu mkubwa.
Eh?
Najifanyanga vitu.
700.
Huyo ni mtu mkubwa badala ateseke.
Nakupea cash.
Yeah. Ona list.
Kaa hapo. Ulikuwa umekuja na ulipewa pia na kutoka kwa lami hadi kukakuja aje?
Niko ndio.
Ewe. Mbona asifiwe.
Ila watu wanasema wap hearted.
Hearted ni nani? Hebu atype. Hearted, hebu sema hi.
Hapo Atsola alikuwa anataka kukusaidia. Kusaidia mtoto.
Hearted. Hearted, hebu sema hi.
Anaitwa Atsol.
Anaitwa nani?
Heart soul.
Sol.
Paul. Anaitwa nani? Simoni. Hapana, day school ndo stress juu most of the times mimi siyuko kwa nyumba, anataka kupikiwa.
Anaitwa Aten Sol.
Sijamuona. Haonekani. Hearted soul. Moderator, hebu nipandishie Hearted soul.
Kawira, hiyo shule yenye yako iko na boarding?
Ah ah, ni day school.
Ah,
So unajua mi siwezi mchukua daily juu sasa mi siyuko most of the times kwa nyumba. So what next tunafaa kufanya?
yeah.
Umeshamaliza kusainiwa ile form? Eh, ndio mwambie umekilia.
Ende mwambie umekula.
Sasa nikuandikie notes.
Ende uandikie. Ende uandikie.
Kawira, huyu mtoto si ni mkubwa, hawezi ji prepare tu anaenda shule.
Shinda ni kukaa kwa nyumba peke yake kupika. Like mtoto akikaa day school mi sitaweza. That's why hata nilisema kukaa like better tu akue like anakuja once, lakini kukaa kwa nyumba mi sipiki, mara niko na vitu zangu za kufanya daily, unaona siwezani haki kukaa kwa nyumba sitaweza, lakini akiwa anakuja wamefunga shule hii iko sawa, but ni mkubwa.
So hiyo boarding school anaenda iko tu huko.
Ah, kuna boarding mbili, so ndo nilikuwa na confirm, sija confirm ni gani anaenda kwanza,
Sasa then si uconfirm ndio utuambie.
but kuna mbili tumepata zenye anaweza ingia anytime.
Mm. Ako grade?
Yeah. Ako grade anaenda unaenda grade 9. Anaingia grade 9.
Okay.
Unaona time ulikuwa hata na wengi na ulikuwa unawalisha. Si saa hii tu peke yake uko na mmoja.
Mm. Alafu huyu huyu mtoto anateseka na ako na something in his mind, anashindwa kuongea.
Mtoto Kawira. Na Mungu hii mwaka Mungu akupee mtu na hata wewe upate kako. Because unakuanga na roho mzuri sana.
Kawira, unaona after hapo, hebu kaa na huyu mtoto chini, hata kama ni one hour, ukae tu na yeye chini ya open up kwako kwanza akuambie, because hata ukimwangalia hayuko mentally stable.
Kuna mtu ametuma 120, thank you.
Kuna kitu inasumbua huyu mtoto mentally, so mkalishe kwanza, umuongeleshe, ndio hiyo kitu imtoke. Akienda shule aende kama mind iko open for studying, then tutamsaidia. We utatuambia what Vile kumeenda, ameitwa shule gani, watakuwa wamesha kupatia nini ya shule, ukajua school fees ni ngapi, anahitajika kuenda na nini na nini na nini, then tumnunulie, tumpange aende shule. Then akifunga shule, yeye mwenyewe ndiye atakuwa anakuambia anataka kuenda wapi na because unaona hataki kuenda huko kwao, wewe kaa tu
Yeah.
School inakuanga shida tu, unaona kuingiza tu, kuingiza ndio kazi, but akishaingia huko kwingine kwangi ngumu.
na yeye ni hivyo.
Yeah.
Akishaingia shuleni basi,
Sawa.
because Jeremy hata wakati ulikuwa na yeye alikuwa mtoto very innocent na alikuwa pia ni mtoto alikuwa anakusikiza.
Imeandikiwa? Eh? So what's needed? Uende kwa teacher muonyeshe. Teacher sasa uliambiwa nini unafaa kwa the class teacher nini unafaa kupewa?
Hakuna sijui sasa.
Sasa hebu tuende tusikie. Kuna barua zingine usha sign? Kuna hivi?
Mkule, then ukae na yeye chini, atakupea vitu mingi sana zile anapitia. Nakwambia. Yeah.
Nitafanya hivyo sasa tukimaliza chenye tunafanya. Tukimaliza na mambo na kusaini huko. Live bad. Mi sikuwa nimejipanga mambo na kunini mtoto sasa. Ni vile tu nimesikia like what he has been going through. Hiyo tu.
Hakuna vile stepdad atakuwa baba, hawa wakuangi huko. Mshughulikie Kawe, tutakusaidia.
Uko njaa?
Sijakula. Nilikuja asubuhi, nilikuja asubuhi
Eh? Kwani ulikuja hapa shule saa ngapi?
saa 4.
Nataka kula nini?
Yeah.
Eh? Kitu yoyote kama nini?
Enda tu mfike kwa hoteli place, muingie mkae. What is there, ataitisha, atajua anataka nini.
Daddy's favorite, si eti atusaidii. Kawira amesema atatuambia kenye ana need.
Sasa tutasaidia kama hatujui ni nini, si mpaka tungoje tuambiwe. Alafu tuko willing kusaidia, ni mtoto.
Yes, ma'am.
Juu pia tunafaa pia kuelewa Kawira ni amepata hiyo situation saa hizi, si eti ni kitu alikuwa amejipanga.
Ukiwa na brother, nitafutia wengine.
Mm.
Lazima pia kichwa yake itulie na ajue.
Aha. Haya, sasa ni sasa tumebaki na kitabu.
Ni sawa kama
Yeye yangu ni
tunaongea tu.
kama umewalipa.
Lakini si mimi najua kitu najua ni kwanga namaliza fees zao karibu zote. Nikibakisha labda kitu kidogo kabisa.
Walibakisha 1600. Hata nilikupigia tukielekea kufunga tamu.
Eh, ulinikuwa ushanipigia lakini hukuniambia si haikuwa 16.
Ilikuwa 1600 imagine.
Haikuwa 16.
Ilikuwa 16.
Wallahi si 16. Hiyo ni mingi. Sasa hivi ni January vile kumekauka.
Acha, leo mimi ni mtu wa evidence. Baadaye ni dakika 2.
You just show me.
Baadaye ni dakika 2. Hata vitabu najua si moja. Si moja, sikumwandikia kitabu moja.
Kitabu I think ni moja ishaikuwa nayo.
Sikumwandikia kitabu moja.
Hebu confirm by the way.
Hiyo namba yako ni
0792
just a minute, 07 92
92 87 51 57.
Pata.
Naitwa Ann Joseph. So, umetumia 1600 out of 27. 27. So ikabaki 1100.
Mhm.
Ya ofisi 500, yangu 600. So sio 1600.
So ni hebu angalia, hebu nione. Juu mimi nakumbuka nilikuwa nalipa school fees ya watu hii karibu wote. Kuna 2000, kuna 15. Sasa hii ni ya lini? Hii ni ya Tuesday.
Hii ni ya na hiyo tunaenda ya Ann. Unaangalia Ann Joseph ya 792. Hii ni Janet, hii ni nyingine.
Juu mimi kitu najua ulikuwa unaniambia tu. I think nilitumanga hata hiyo 500 ikabaki ili ikabaki, kuna pesa nilituma ikabaki hiyo 700 yenye nimeona imeandikwa kwa recordings. Eh, juu mimi sikukuanga na madeni ya shule.
Eh, hukuanga nayo. Lakini nakumbuka nikikupigia simu last minute.
Eh, lakini I'm sure ni hiyo 700 nimeona kwa hiyo record ilikuwa imeandikwa.
Ni sawa hivyo 600. Copy paste number ndio hiyo.
Si leo chicha, nitakutumia si leo, saa hii sina do.
Maji sasa tunafanya aje basi? Hata vitabu okay, tuweke vitabu. Tunafanya aje vitabu?
Kitabu nitamletea yani hata kesho ama kesho kutwa.
Clearance na akipewa clearance, akipewa clearance.
Eh? Si akishapewa mi nitakuletea, si mi naishi tu hapa. Juu sasa nataka kesho nini nimshughulikie shule. Juu time inaisha hapo. Tunajua mimi sijai late mambo ya school fees. I always pay on.
Sisi relate, imagine relate na hiyo 600, I'm telling you.
Ni sawa, hiyo nitakutumia tu baadaye, maybe by the end of the week nikileta vitabu.
Hebu wacha ni consult my people.
Sawa. Anataka kuniibia.
Nani amekupatia hiyo ya 700?
Hiyo siwezi lipa. Mwalimu akuja nimalizie niende. Sasa kuna jua.
Kawira, kama rekodi yenye umepatiwa inasema 700, hiyo 600 anasema tena ni ya nini?
Record imesema ni 700. Sasa ameenda wapi?
Baby girl ni nini anasumbua? Hebu uko naongea baby girl. Hatuko hapa juu tuko na competition nani tukiamua kulipa tunalipa.
Did you say bye to your friends? Wako wapi? You already said hi. Bye to them.
Mimi sitaki followers, wenye mmenifollow mnaweza unfollow.
Tia.
Kawira,
Ongeleshe.
Boss ni baria ni antu baria bendaga ri ni antu baria bendaga mtu akirutha transfer bakongera mbeca itio.
Kongera mbeca no tuiba kuona mbwana umite cukuru.
End live guys, nimalizane na yeye na huyu mwalimu mkorofi.
Aba ni ubetha baruthite nontu kinya ndaruthirwe transfer no bambandikire into ta biu
End live nimalizane na huyo mwalimu, sawa?
Ukiendi live, ukiendi live
bia nkoma.
Sina hiyo pesa, nishalipa hiyo balance ingine.
ukata bio munenkera, weta bio munenkera inyacho muni.
Kawira,
Jeremia, wacha kimbia niletee kitabu.
Eh, simpatie hata simu.
Kawira.
Eh?
Kimbia niletee kitabu.
Akina vile anakaa mbali teacher. Kwa register. Ni hiyo pekee.
Ni mingi lakini wacha lete hiyo.
Ah, teacher confirm. Usiseme ni mingi na ni vitabu ngapi ulikuwa umepewa?
Kawira huyu mwalimu anakaa tu focus.
Moja, hebu confirm ni ngapi ulikuwa umemwandikia.
Huyu mwalimu anataka tu hivi tu.
Ni mingi lakini unasikia vile anasema ati ni mingi lakini wacha alete tu hiyo.
Kwa umekaa na nani?
Hiyo ni kuiba tu. Hiyo ndio wanakuanga hivi.
Moja.
Kwanza wakijua unataka kuchukua mtoto shule ingine, wanakuwa na ujinga.
Anaongezea mpaka bits zipi.
Sasa niwekee.
Wewe usicheke hata na huo mwalimu. Hiyo shule ya kazi.
Kawira usimchekeshe huyo.
Ona huyo mwalimu vile yako.
Huyo ndio Kawira huyo ndio headmaster ama ni nani?
Eta ofisini.
Kawira huyo ndio headmaster ama
Amesema ni kitabu.
huyo ndiye headmaster?
Amesema ni kitabu moja tena anasema eti ni mingi.
Huyo ni headmaster ama ni nani Kawira?
Ani vile amesikia hapa ni TikTok, ndio hivyo.
Hapana, ni kama aende kwa headmaster waongee na headmaster, hakuna haja aletwe mlango nyuma.
Enda kwa headmaster.
Ya, anafaa meet headmaster mwenyewe. Hao wengine wataanza kuchanganya na kukupea nini zingine.
Kawira, si uende kwa headmaster uongee na yeye.
Kimbia niletee hiyo.
Eh?
Moto nikumanishia.
Kawira, end live ushughulike kwanza.
Kumaanisha unajua ya hawezi kuja kuja shule anaenda boarding.
Kawira, wewe enda kwa headmaster.
Kawira, acha kushinda kuambia hivyo, wataanza kukuambia vitu zingine, watasema uko na pesa.
Amesema ati
Wacha ni trust tu.
eh?
Wacha niamini.
Si nitakunini nitakusort.
Ni sawa.
Nitakubuyia kasoda usijali.
Ni sawa. Hiyo hajaweka remarks.
Sina.
Hoi, hajaweka remarks.
Sio hii inafaa ni nini inafaa kuwekwa hapa?
Weka kwa principal na hii.
Sasa tuende na hizi.
Bana amewekea hii stamp.
Huyo mwenye amesema alikuwa anaangalia clearing.
Sasa patia principal. Aweke sign hapa na huku.
Sawa, nitakusort. Imagine vile ameona Mary Posa. Imagine vile ameona guys, si nini sitoi pesa ndo akasema twende tu. Alikuwa anataka kuniibia. Kairan, go to the office, don't talk to the teacher.
Ni vile amesikia tumeongea hapo, anataka kukuongelea vitu.
Sawa Mary Posa.
Na anaona unasaidia mtoto na si nini.
Anataka kukua serious.
Master amemaliza.
Ana nini anateka advantage.
Sasa amekumalizia.
Advantage ni venye ameona watu wako hapa wanamsikia.
Na yeye amejaza.
Yes? Yes?
Huyu aisha stamp hapa. Sasa aende kwa desk.
Sasa
Sasa gani? Aisha stamp.
So tunafaa kustampiwa na principal
Deputy.
na principal.
Si asha stamp ndio hii.
Oh, so kwa deputy yako na hiyo unabaki nayo.
Pale kwa.
Sawa, thank you. We? Sawa. Ni wapi? Tumefanya clearance tuweke stamp.
Tumeshamalizana na yeye.
So.
Wamesema unafaa kunini kuweka stamp ya headmaster hapa.
Si ndio hii hapa mami. Tulishamaliza mtoto kitambo. Tunakuja kuanzia katikati. Ndio huyu. Si ndio hii ya head teacher. Si tushamaliza.
Na hizi huyo teacher amesema hapa sijui kunafaa ifai kubaki hivyo, kuna mwenye anafaa.
Teacher yupi?
The class teacher huyo mwingine anaitwa nani? Mr. Sangai.
Ziko sawa mami. I assure you.
Okay.
Alafu this copy remains with me.
Okay.
Alafu I give you this one.
Okay. So it's already everything is written.
Yes. Yes. Yes.
So thank you so much.
Okay, welcome.
Thank you, bye. So mi tunafaa kwenda naye. Mbona tuko hakuna kitu kingine tunadai huku, si ndio?
Nimepewa transfer letter.
Ni pekee tunafaa kwenda nayo? Eh? Yes.
Na umeangalia kama bote nimestamp.
Tunafaa kwenda ina.
Sha anafaa kuenda na hii peke yake.
Nini?
Eh.
Hii ni nini sasa? Hii ni transfer ya nini?
Na shule ingine.
Oh, you're going to another school. Alikuwa hapa wapi?
Alikuwa hapa.
Grade gani?
8.
Hey.
Yeah.
Sisi tuna two classes. I know you are not happy with the large numbers. Tuko two classes. I think it is done.
No, this is the best school. It's just because of location.
Iko sawa. Hii ni yenu mnaenda kupeleka.
Eh?
Eh, si inafaa kupeleka. Ninyi mnabaki nayo huku kwenu.
Oh, so hii ndio pekee ndio tunaenda nayo shule ingine.
Eh, UPI ndio inatakikana.
Unajua assessment number yako?
Hebu tuandikie.
Unajua assessment number?
Wamefanya mtihani the other day.
Sisi tunashinda ajua hata assessment number. Pia assessment number ndio nataka kuandikia. Enda jana itakuandikia ama tutabilha. Kama hiyo portal inafunguka.
Picha nani?
Bilha.
Unajua nini?
Sasa ule wa grade 6. Enda mwambie umetuma kuandikia assessment number.
Enda kuandikia.
Kuna password hiyo portal.
Enda kuandikia ukuje. Mimi nimechoka. Eh? Sawa, enda uandikie ukuje unipate hapo. We? Huyo mwalimu alikuwa anataka kunicon.
Kawira, wamwandikie, unaona, wamwandikie hiyo assessment number na names.
Guys, guys, karibu tukoniwe na huyo mwalimu. Eti unajua mimi I never sikuwa na nini ya hawa watoi. Hi Mark.
Kawira, hiyo yenye ameenda kuandikiwa ni assessment number, wamwandikie mpaka na name is number juu ataitishwa kwa hiyo shule.
Nachi unasema nini? Eh?
Umwambie, waambie wamwandikie assessment number na plus na name is number.
Sawa. Mark mambo.
Hiyo barua mlikuwa mna stamp ni transfer letter.
Yeah. Assessment number ndo ameenda kuandikiwa.
Umwandikie na name is hiyo, ehe, hiyo hizo zimeandikwa hapo UPI number na assessment number.
Hizo imeandikwa UPI I think imeandikwa.
Okay, ni sawa. Juu hizo mbili haiwezi chukuliwa shule ingine bila kama hizo namba hana. Ndio waende wazichange kutoka kwa portal ya hiyo shule ziwekwe kwa portal ya new school.
Sawa.
Okay, mtafutie shule yenye atakuwa comfortable.
Sawa, so guys umesema aje mtamsupport aende shule ingine? Umesema hivyo comment section. Nishughulikie kesho hiyo mambo na shule. Assessment ndio muhimu. Assessment number ameenda kuandikiwa saa hii. Yeah, sawa guys. Alafu guys, na saa hii mmesema nimpeleke akakule, mimi sina doa akioye. Nani tunasupport? What's up? Pretty M, si nilikuwa nawasomesha huku more than three kids. Kwani ukimtu?
Mi sikuwa nakuja by the way kumtoa guys, ni vile tu nimekuja mkaniambia nikae na yeye, ni vile tu nimemhurumia vile ameniambia. Mi sikuwa na plan ya kusomesha mtoto saa hii. Wacha nikashughulikie kila kitu saa hii. Wacha niende saa hii ni saa ngapi? 3. Nitamanage kwenda kuangalia hiyo shule kweli? Lakini iko mbali. Saa hii si shule imefungwa.
Enda na yeye home leo, at least hata akae huko kwako. Kesho muamke muende mkatafute shule. Mimi personally nitakusaidia.
Sawa. Ni sawa guys, wacha niende live alafu ndio tushughulikie hiyo kitu yenye imebaki, alafu tuende home nimpeleke akule mahali. Nitaingia live guys. I will be live usiku, nitapiga simu nisiambie hao watu wao walale kwangu leo, ndio anielezee nini shinda. Raukia kesho, sawa sawa guys, nitaraukia kesho, ina shida, don't worry. Home kuna nguo zake zi mpeleke akakule lunch. Kairago, mpeleke akakule lunch, nampeleka. Nati unaambia ununue lunch, nimpeleke akakule.
Ni sawa, ndakuwekea kwa hiyo namba.
Huyo makao.
Yes?
Makao.
Yeah.
Site yenye tunafaa kutoa hizo numbers, site yenye tunafaa kutoa hizo numbers haifunguki.
Eh? So what?
Zimeingia juu ya grade 9 vile wanaania wamesumbua sumbua.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sijui kama utafanya aje
So sichukue namba yangu nitumie WhatsApp.
ikikuja.
Eh.
So tumejaribu tumejaribu sana kwambia. Tumeingia ingia na kuna majina notiwa. Tumeingia kwa system imekataa. Hiyo ni namba ya muhimu. 07 92 87 51.
92 87 51 57.
Kama nimeandika mahali.
Sawa. Hebu ni text WhatsApp ndio nikuje nikumbuke kukukumbusha.
Ni sawa. Makao, kicha kuna kitu. Amekupea? Asema ngupea basi.
So guys, chukua.
Sasa kama uko na hii huko tu. Hiyo ingine mpaka grade 9 waadmitiwe wote ndio unapata. Sawa.
Hebu akuandikie namba hapa kwa karatasi tuende nayo namba yake.
Hata ako sawa. Akishapata hiyo ako sote.
Anaweza ingia nayo for the time being.
Ako sawa.
Lakini sasa still I will need this. That's why I say unisaidie namba yako nitakukumbusha. Unitumie kwa WhatsApp.
Nakutumia tu wewe kwa shida, nenda kuandika mahali.
Oh.
Nakutumia kwa na kidogo sana bado watu wengi niko na madeni mengi.
Oh, sawa.
From Monday to Friday, tunaanza kuadmitiwa. Sasa nimeenda.
Sawa.
Kwa shida mpaka naandika
Okay, sawa basi. Kwa hivyo hiyo anaweza ingia nayo shule for the time being.
sawa kabisa.
Sawa, thank you so much.
Hiyo ndio kitu ya maana.
Okay, bye. So umeenda akakwambia aje?
Hmm?
Umeenda akakwambia aje?
Jana kwa nilikuwa najua ako na nini, hard copy, hard copy zenye anakaa nazo za kila class.
Eti?
Jana akaniambia.
Si niende live nikifika mahali naenda nitaingia live baadaye. Nancy, hebu tu start tuende basi. Ndio niende live. Twende kwa mama yake. Mahali anaishi ni mbali.
Ann Joseph, Ann Joseph.
Yeah. Mahali anaishi ni mbali lakini nitaenda.
Aya, sawa.
Sawa, nimepata dhao. Thank you so much.
Okay, sawa.
Okay. Tushamaliziwa. Lakini mko na maprocess ya Ma process hapa.
Susan, nishatuma za lunch. Uliza hata Kawira, mbona unaongea hivyo?
Yes, unasema nini?
Jina ni gani?
Ann Kawira.
Ni gani?
1540. Eh, nataka kuend live ni call mama yako.
Na huyu alikuwa nani? Jina ilikuwa Jeremiah.
Jeremiah. Sawa.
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 Blessed, yeah, ni follow.
So guys, wacha ni end live. Twende kwa nyumba ama twende ukakule kwanza.
Enda mkule kwanza Kawira, then muende kwa nyumba.
Ukakule kwanza.
Ndio kesho muamke muende mkatafute.
Sasa ile mtu. Ah, mwite tu atapita. Ama tungoje mwenye anakuja. Sawa guys, bye. I will be back guys. Nikifika mahali naenda.
Okay.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.